Miongoni mwa taarifa ambazo zimesikika zaidi nchini Tanzania katika siku za hivi karibuni ni pamoja na taarifa zinazohusu matukio ya watu kutekwa na wengine mpaka hivi sasa hawajulikani walipo. Hisia mseto zimeendelea kusalia miongoni mwa Watanzania. Leo nimemkaribisha wakili Peter Madeleka na nimetaka kusikia kutoka kwake. Na kutoka kwake nimetaka kusikia sheria inasema nini pindi matukio hayo yanapoendelea kushuhudiwa katika taifa.
Swala la usalama wa raia ni swala la kikatiba. Katiba imetoa hakikisho la usalama wa raia, na wajibu huo unapaswa kufanywa na serikali kuna kupitia vyombo vyake. Sasa ukienda ukasoma kifungu cha 5 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya polisi na polisi wasaidizi na kifungu cha 27 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria hiyo kimetoa wajibu kwa polisi kuhakikisha raia na mali zao wanakuwa salama. Kwa hiyo inapotokea matukio kama haya yanatamalaki katika jamii, ni kwamba polisi wanakuwa wameshindwa kutimiza wajibu wao, na raia mmoja mmoja au kwa ujumla wanaweza wakachukua hatua kwenda kudai haki ya hakikisho la kuwa salama mahakamani. Lakini kwa bahati mbaya sana, ndugu mwandishi, swala la utekaji ambalo umelizungumza kwamba linaendelea kutamalaki katika nchi yetu limechukuliwa kwa sura tofauti na serikali, kinyume na vile ambavyo wananchi wanaona na mambo yanavyotokea kwenye jamii. Kwa mfano, Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ni amiri jeshi mkuu wa vyombo vyote vya ulinzi na usalama alinukuliwa akisema kwamba masuala ya utekaji nchini hayapo, na badala yake matukio yanayoripotiwa kutokea na kuhusisha na utekaji ni drama drama. Lakini pia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilikataa kujadili hoja iliyopelekwa na mbunge wa Chadema anayewakilisha jimbo la Nkasi Kaskazini, Mheshimiwa Aida Khenani, ikasema haliwezi kujadili masuala hayo. Lakini pia Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam kupitia kesi ya Deusdedith Soka na wenzake ilisema kwamba polisi hawahusiki na masuala ya utekaji. Kwa hiyo utaona misimamo hiyo ambayo imetolewa na hiyo mihimili mitatu ya dola ni kinyume kabisa na matukio yanayoendelea kutokea kwenye jamii na vilio vinavyopazwa na wananchi. Na ndiyo maana kwa sababu hizo imefanya matukio kama haya yaendelee kutamalaki. Na bahati mbaya sana wana hakikisho la wenyewe kuendelea kuwa salama licha ya kwamba wanaendelea kufanya vitendo ambavyo vinapoteza maisha ya watu. Kwa hiyo nadhani kama serikali itachukulia swala hili kwa uzito na mtazamo ambao unafanana na wananchi, ni dhahiri vitendo hivi pengine vinaweza vikapungua kama sio kumalizika kabisa, ndugu mwandishi.
Kama ni madai na swala hilo alipo, pengine athari yake ni nini tukilitazama katika nadharia zote, kwamba nadharia ya kwanza ya mamlaka ambayo inaelezea kwamba vitendo hivyo havipo na nadharia ya pili ya watu kutoka katika taasisi mbalimbali ambao wanaeleza kwamba vitendo hivyo vipo nchini. Kama mambo haya yataachwa kama yalivyo, pengine athari zake zinaweza zikawa zipi?
Kuna athari kubwa sana kwa sababu kama ulivyosema awali kwenye swali lako la msingi kwamba wahanga wakubwa wa matukio ya utekaji na mauaji ni wakosoaji wa serikali au wanasiasa. Sasa kukosoa serikali sio kosa, wala kuwa mwanasiasa sio kosa, kwa sababu nchi hii ukienda kusoma kwenye ibara ya 3 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi ya kidemokrasia ambayo inafuata mfumo wa vyama vingi, na tumekuwa katika mfumo huu tangu mwaka 1992. Sasa kama watawala wanaona kwamba kufanya siasa za vyama vingi ni kosa na inahatarisha usalama wa nchi, ni bora wakaufuta huu mfumo kuliko kuendelea kuwa na mfumo ambao upo kwenye makaratasi lakini kwenye utekelezaji wake unasababisha mauaji, mateso na kuvuruga amani ya nchi. Katika maneno mengine unaweza ukazungumza hivyo. Kwa hiyo kama vitendo hivi vitaachwa viendelee, vinaendelea kupanda mbegu ya chuki na visasi, kwa sababu familia ambazo wapenda wao wameondoka kwa namna ya kutekwa hawatasahau, wanaendelea kulia kila siku, na idadi ya familia hizo zinaongezeka kila uchao. Kwa hiyo hata nchi zile ambazo ziliingia katika machafuko kwa namna moja ama nyingine, sababu zilikuwa ni kama hizi ambazo tunaziona leo, kwamba mambo kama haya yanatokea, lakini hakuna hatua ambazo zinachukuliwa na serikali kuhakikisha matendo haya yanakomeshwa kabisa, kama sio kuyazuia.
Tukiangalia katika kesi ambayo ipo hivi sasa ama madai ambayo yapo hivi sasa ya Bwana Abdul Nondo ambaye ni kiongozi wa ngome ya vijana chama cha ACT Wazalendo, kwa tukio lake tunajua kwa hivi sasa anapatiwa matibabu.
Mwandishi.
Kuna hatua zozote za kisheria ambazo anaweza akazichukua?
Ni kweli Abdul Nondo ametekwa, amepigwa na kuumizwa, na bahati nzuri amepatikana na anaendelea na matibabu, na kwa sababu vitendo alivyofanyiwa havikubaliki kisheria, nadhani akiamua kuchukua hatua za kisheria kwenda mahakamani, Atakuwa hajakosea kwa sababu sheria zetu pamoja na katiba yetu ziko wazi katika masuala haya ya uvunjaji wa haki za binadamu, kwa hasa kwa wanasiasa na watu wengine wa kawaida. Kwa hiyo kama wanasheria wake watamshauri na yeye mwenyewe akaridhia kuamua kutafuta haki yake mahakamani kwa wale ambao wamemfanyia vitendo hivyo vya kinyama, anaweza akaipata haki yake mahakamani.
Nini unashauri katika swala zima la utawala wa sheria, lakini na masuala mazima ya kuendelea kuheshimu misingi ya haki za binadamu katika taifa la Tanzania, katikati ya taarifa kama hizi ambazo zimekuwa zinaripotiwa hapa nchini?
Wito wangu ni kwamba serikali isipuuze matukio yanayotokea, kwa sababu serikali hii ni ya watu na ipo kwa ajili ya watu. Iitishe mjadala wa kitaifa ili kuweza kujadili swala hili na kutafuta ufumbuzi wa kudumu, ikiwepo kuchukua hatua za dharura ili kuweza kudhibiti kwanza vitendo hivi visiendelee, lakini kuhakikisha serikali inawajibika katika kutoa fidia kwa wale ambao familia ambazo zimepoteza wapendwa wao kwa matukio ya utekaji na mauaji. Kuna familia kwa mfano ya hivi karibuni ya Ali Kibao. Baba yao ametekwa mchana kweupe, ameuliwa, lakini hakuna hatua mpaka sasa ambazo zimechukuliwa, licha ya kwamba rais alikwisha kutoa tamko na maagizo kwa vyombo vyake ili viweze kuchunguza swala hilo na vimpelekee taarifa, lakini hakuna mwendelezo wa nini ambacho kimekuwa kikifanyika mpaka sasa ili kuhakikisha maagizo ya Mheshimiwa Rais yanatekelezwa. Sasa hii nayo inakatisha tamaa, inamdhalilisha rais, inamfanya rais aonekane kwamba anapotoa maamuzi yake vyombo vinavyohusika vinadharau, kitu ambacho sitaki kuamini kwamba kinaleta afya katika ustawi wa nchi yetu. Kwa hiyo wito wangu tu ni kwamba serikali iwajibike kwa kuhakikisha kwamba inakaa chini na kuitisha mjadala wa kitaifa ili makundi yote kwenye jamii yaweze kushirikishwa katika namna ya kutafakari swala hili na kuona ni namna gani bora inaweza ikatumika kuweza kudhibiti vitendo hivi visiendelee na kuliingiza taifa letu katika umwagaji wa damu.
Nashukuru sana ndugu wakili kwa kuzungumza nasi siku ya leo.
Asante sana, Mungu akubariki.